Mdogo wangu.
Safi.
Kwema.
Kwema Dalina, naona umefikia jikoni moja kwa moja.
Yaani na njaa. Hey. Kwanza nikupongeze kwanza. Mdogo wangu kwa kujistiri. Unaweza. Hongera.
Hamna jambo la kawaida tu. Kwani hata mwenyewe ukiamua mbona hata sio gumu.
Yaani mimi kwa kweli natamani niwe kama wewe lakini nimeshindwa.
Sasa unashindwaje?
Karibu tunakula.
Sawa, ila ungelia hata jikoni au chumbani, lakini hapa sebuleni.
Inapo kwenye kunipangia tena sehemu ya kula mdogo wangu. Si nakumbuka sijui mara mwisho lini. Nikiwa mdogo. Mimi sipangi sehemu ya kula bwana, mimi nakula popote napotaka. Hapa kwetu. Hapa okay. Mungu yupo. Baby. Subiri mara moja, kuna kitu namwelekeza dogo hapa. Mdogo wangu, subiri naongea na simu, niangalie chakula nakuja. Sawa.
Haya, sawa.
Sawa.
Kwa mgeni akija sana mimi sijafunga. Sawa. Wa alaikum salaam. Vipi tena ndugu wangu niko kikombe?
Ndugu yangu mimi uzalendo umenishinda. Nimekaa ndani nakaona kachai kananukia aka. Nikasema leo tu, leo tu ngoja nivunje, lakini nitailipia hii siku.
Utailipia kweli au ndo unadanganya? Maana wewe
Sasa unajua mambo yangu. Mimi nakuahidi nitailipia, maana mimi mle ndani kwa kweli mimi siwezi kuvumilia, naona chai iko pale. Wewe kuweza? Sema wewe mwenzangu, mwenzako alafu mbona kama upo sawa?
Shoga njoo kae hapa kwa hadithi maana.
Acha ndio niko napita. Ehe, hebu niambie kinachokusibu ni kipi?
Shoga yangu. Mwenzo mume wangu mimi hanielewi. Hanielewi kabisa. Yaani kila ninavyomwelekeza haelewi. Yeye anataka tuendelee kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu hajanioa, kila nikimwelekeza hanielewi. Yaani nipo kwenye mtihani.
Pole sana rafiki yangu. Yaani hawa bila kuwakazia ndio utaisikia tu kwa majirani. Yaani hapo inabidi umkazie haswa, maana ukishampa tu nyumba ndio basi tena.
Nimpe mara ngapi sasa? Na wakati uko nyuma tushazini sana tu.
Sawa, lakini kwa kipindi hiki hutakiwi kabisa kumpa. Yaani inabidi ukaze, usimamie msimamo wako. Ni ikibidi akuoe, kwani upende kuwa na ndoa?
Sawa, kila kitu Mungu ndo mpangaji.
Basi mimi nikutakia kila heri. Sasa mimi ngoja nipeleke na hiki kikombe, maana akisharudi bwana yule inabidi nikakificha. Hapa kirudi kama nilikuwa nimefunga. Alafu kuna upolo wangu kule singongee.
Sasa.
Shoga yangu nitarudi. Jioni mambo ya kutaki.
Tanda, haiwezekani, naomba urudi kwenu.
Kwa nini?
Kwa sababu tuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Alafu mimi sio mkeo, hujanioa.
Ramadhani iliyopita nilijitahidi sana kujizuia, lakini Ramadhani hii kiukweli kila nikijitahidi bado inakuwa ni changamoto. Tafadhali mpenzi wangu, naomba univumilie tu, mimi siwezi kwenda nyumbani kwetu. Afu isitoshe nimekumisi, siwezi kukaa mbali na wewe.
Tumekuwa tukizini kwa muda mrefu sana. Na sidhani kama kwenye akili yako unawaza kunioa mimi. Na ndio maana nakwambia, unaniambia ati hujajiandaa kufunga ndoa. Lengo lako tuzini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ukisema kwamba mimi hudhani kama nitakuwa unakuwa unakosea, kwa sababu to be honest, mimi nimepanga kuoa nikifikisha umri wa miaka 45. Na sasa hivi ndo kwanza na umri wa miaka 30. Kwa hiyo tuvute vute muda kidogo, mimi nitakuoa. Alafu kwani tunakimbilia nini kwenye ndoa? Kuna kitu gani special ambacho tujakiona?
Kwa tuvumilie kidogo. Wakati ukifika hapo mimi nitakuoa, niamini mimi.
Wazo lako la kuoa ukiwa na umri wa miaka 45 sio baya. Mimi nimekuunga mkono. Ila naomba tupeane nafasi kuupisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na watu hawana akili kweli. Kwa hiyo umepanga mimi nikuache mwezi Ramadhani upite. Kwa hiyo umepanga nikupe muda ufunge, sio? Alafu Ramadhani ikiisha uendelee kudhini, sio?
Kumbe una akili Tanda. Sasa wazo zuri ni wewe watafuta washenga wafuate utaratibu ili tusiendelee kuzini.
Hello. Sawa. Okay, sawa, iko hivi. Nalazimika kufunga kikao mara moja. Tutaendelea nacho baadaye. Sawa.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe na huu mtihani, maana huu mtihani wanaume haelewi. Da.
Shem. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Karibu.
Asante, vipi? Ah, mimi sikai bwana.
Karibu.
Hapana, kwani mimi mkaaji? Mimi wala sio mkaaji, wala sipati tabu. Vipi lakini?
Safi.
Naona uko ndani tu umejifungia humo.
Eh.
Haya. Sasa Shem, bwana umguu unavyoona ni wa kwako. Na mimi nimekuja hapa na manyanga yangu, naomba unishike mkono kweli kweli. Nimezunguka kote, nimeona kwako ndo ambapo naweza kupata msaada katika hiki. Sasa mimi nilikuwa na shida moja Shem. Leo bwana niko vibaya kweli kweli. Na nilikuwa nahitaji miezi 50,000 tu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Siku chache tu zikikamilika, kwa maana tukimaliza tu mwezi ni pesa yako na kurudishia. Ukiona tu ule mwezi umeandama, watu wanashangilia Idi, wewe asubuhi yako mimi nakuletea pesa.
Nipe pole shemeji. Maana mimi sasa sina hata hela.
Shemu, 50,000 tu. Na kama unaamini, yani nitakulipa baada ya Ramadhani tu. Mwezi tu ukiandama, watu wakishangilia tu Idi, mimi asubuhi nakuletea pesa yako.
Sio kwamba sikuamini, amna, nakuamini ila sina.
Okay, sawa, sio mbaya. Basi tufanye hata 40,000 kama 50 hauna shida. Ili mradi tu nikasolve jambo langu, alafu baadaye mimi nitakurudishia. Na hata ukitaka ziada hapo mimi nitakurudishia.
Sasa yote ya nini? Mimi sina, ningekuwa nayo mimi ningekupatia. Sasa nikatae kukupa kwa ajili gani?
Shem, sasa sawa, tuachane na hayo. Mimi naamini 30 huwezi kukosa. Nisaidie 30 tu basi.
Ah, Shem bwana, mimi sina hela kweli tena, sikudanganyi na siwezi nikakudanganya mwezi kama huu. Sina.
Okay, sio mbaya lakini mimi najua hii huwezi kukosa. Saidie basi japo 10,000 tu.
Shem, wewe naomba uniamini tu kwamba mimi sina hela. Mimi
Hata
ningekuwa nayo nisingekunyima. Sasa wewe nikudanganye mwezi kama huu, nakudanganyaje kwa mfano?
pesa hauna. Ile si mnafuturu hapa? Hauna futari na nyinyi hamuna.
Mbona unauliza swali kama hilo?
Ah, maana kama mtakuwa mnafuturu hapa leo, mimi hapa ni mgeni wenu kwa mazingira hayo. Pesa hauna, najua sawa, tufanye hauna. Basi kwenye futari mimi ni mgeni wenu, lakini nakuomba vile vile Shemu, kwenye hesabu ya daku niweke na mimi.
Haya, sawa. Hilo halina shida.
Nashukuru sana.
Haya, karibu.
Asante. Mimi basi takuwa hivi bondeni nikimaliza maliza mambo yangu magharibi nikiswali tu pale nakuja. Kwa hiyo hesabu futari nipigie hesabu, na nikimaliza kufuturu hapa nitakwenda kidogo kwenye tarawih saa 3 saa 4 nitakuwa nimesharudi, nitapitia kabisa mzigo wa daku. Kwa hiyo basi Shem, mimi ni hivyo, na kama taonana na Tanda basi Tamsalimia.
Haya, zimefika.
Haya basi baadaye.
Haya.